Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Ayubu hakujaribiwa bila mjadala. Tuko sawa sawa? Alafu maandiko yanasema huyo ni mshitaki wa ndugu zetu, anashtaki mchana na kwa muda wako. Nenda kasome kitabu cha Zekaria kwa muda wako, sikwambii sura, tafuta story ifuatayo. Anasema nami nikamwona Joshua kuhani mkuu amesimama. Sasa Joshua yule unayemfahamu Biblia yule wa kule mwanzoni, kuhani mkuu, anasema amesimama mbele, shetani akaja kumshitaki. Tena anasema Yoshua amevaa mavazi ambayo alikuwa ni machafu kweli kweli. Zekaria anaonyesha kwenye maono hayo, akamwona ana mavazi machafu. Ndipo shetani akaanza kumshitaki Zekaria mbele za Mungu. Mungu akamtetea Zekaria, akamtetea Joshua zamani. Anamtetea Joshua, anasema, je, hiki sio kinga kilichotoka motoni? Yaani shetani ana mashtaka dhidi ya Joshua. Zekaria anaona maono haya. Mungu naye anamtetea Joshua, anasema huyu ni kinga kilichotoka wapi? Motoni. Unajua kinga ni kitu gani?
Yesu.
Kawe nasi tena, e Mungu wetu, tukaisikie sauti yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Maombi ya kufunga ili kuzuia balaa maishani. Kama unaandika unaweza ukaandika hivyo, maombi ya kufunga ili kuzuia balaa maishani. Tunatumia lugha ambayo kwetu sisi watu wa Afrika Mashariki tunaweza tukaelewa zaidi, ambayo kuna vitu tumezoea kuviita balaa, mikosi, lakini vyote jina moja, ni mambo mabaya ambayo yanatupata bila kupenda. Tuko sawa sawa? Si ndio maana yake halisi hiyo? Sasa tunapokuwa kanisani namna hii au kwenye semina kama hizi, kuna mambo ambayo ninapenda sana tuwe wawazi, ni kwamba tukubali, yani tusiwe wanafiki mbele za Mungu. Kama kuna kitu ambacho tuna changamoto nacho tukilete mbele za Mungu. Kuna kitu hukielewi, leta mbele za Mungu. Kuna kitu ambacho unaona kana kwamba kinakinzana na uzoefu wako, lakini unaona kama vile kina ukweli ndani yake, leta mbele za Mungu ili Mungu akufunulie, ili Mungu aweze kukuweka wazi. Ni kweli ya kwamba kuna vitu vinatokea maishani tunaona kama ni mikosi fulani hivi. Yaani ukijikuta unafanya jambo lakini halitokezi kama ilivyokuwa imekusudiwa, huo sio mpango wa Mungu. Kuna changamoto ya kiroho ndani yake, lazima uweze kutatua jambo hilo kwa kutumia njia mbili, ya kiroho na kanuni za kawaida. Na Mungu atusaidie tuweze kuelewa vizuri mafundisho haya. Chochote unachokiona katika ulimwengu wa kimwili kikitendeka ni matokeo ya ulimwengu wa kiroho. Nimeeleweka hapo? Nauliza, nimeeleweka hapo? Nirudie. Niulizeni swali la kichokozi ila muwe wa kweli. Kwa mfano, niliongelea habari ya jinsi Mungu anavyoweza kuongea nasi kwa njia ya ndoto, tunapata taarifa, lakini nitoe tahadhari, sio kila ndoto ni ya Mungu. Tuko sawa sawa? Hata shetani anaweza kukuotesha ndoto. Na kuna saa unaweza ukaota ndoto kwa sababu ya vyakula ulivyokula. Unaweza ukaota ndoto kwa sababu ya dawa ulizokula. Kuna dawa ukizitumia unapata maruweruwe. Unaweza ukaota ndoto kwa sababu ya movie ulizoangalia. Kwa usije ukatutishia hapa, umeangalia movie ya mwisho wa dunia alafu usiku unatuambia nimeona dunia itakavyoisha. Hiyo ilikuwa ni ndoto, lakini ile ya kimungu ina namna yake. Biblia imeweka bayana. Sina muda wa kuielezea hiyo, lakini Ayubu ameweka vizuri kabisa, anasema Mungu hunena mara moja, mara mbili na mara tatu. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa ikoje. Sasa natoa tu mfano, natoa mfano. Ukiona kuna ndoto inajirudia mara kwa mara, kwa mfano mtu anaota yuko shule, yuko darasani, wakati ni mtu mzima, alishavuka hizo level, lakini anahangaika, inajirudia mara kwa mara. Mara nyingi sana huyo mtu ukimuuliza, kuna muunganiko mkubwa kati ya hiyo ndoto na masuala yake ya uchumi au maendeleo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Amekwambiaje? Yaani huyu mtu akifuatilia, angalia wakati zinakuja hizi ndoto, utakuta kuna hatua fulani ya kiuchumi unatakiwa kupiga, lakini unajikuta unarudi nyuma. Sasa ni kama vile unapewa taarifa kwamba kama kuna mradi unafanya, kama kuna biashara unafanya, kama ni mpango wako wa kusoma, ni kama vile unapewa taarifa kwamba usije ukaingia kwenye huu mradi bila kuingia kwenye maombi, maana katika ulimwengu usioonekana kuna nguvu zinazuia usisonge mbele.
Ukubali usikubali. Yaani sina haja unikubalie ninachokisema. Ukweli haubadilishi na kukubali au kukataa. Ukweli uko hivi, Mungu amekuumba ili ufanikiwe. Tuko sawa sawa? Ukiona ufanikiwe sio mpango wa nani? Wa Mungu. Yaani hiyo tu ikubali kama ilivyo. Bisha, ila ujue kwamba mwisho wa imani yako ndio mwisho wa muujiza wako. Umeumbwa kufanikiwa. Niliwaambia nadhani ni jana ujuzi hapa. Kama sio nyie mtanisamehe. Ukikuta umeumwa, umevunja kanuni ya afya. Yaani hujaumbwa ili uumwe. Ugonjwa ni uvunjaji wa nini? Wa kanuni. Yaani kwa kujua au kutokujua. Mungu alivyokuumba hapo ulipo, kila kitu kinajitengeneza chenyewe. Kwa hiyo ulimwengu usioonekana, yaani wa kiroho, una matokeo chanya au hasi katika ulimwengu wa mwili. Ninavyoongea hivi, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa ndani ya moyo wako. Mwambie tu nisaidie kuelewa. Kama tungelishinda katika ulimwengu wa kiroho, tungeshinda katika ulimwengu wa kimwili pia. Kwa hiyo udhaifu wetu kiroho umepelekea kushindwa katika maisha ya kila siku. Mungu atusaidie sana. Huo ni mfano tu nimetoa ili uweze kuelewa, na ukielewa hiki hutaingia kwenye shughuli ya uwekezaji kizembe. Kijana, hutaingia kwenye swala la ndoa kizembe. Nasema tunatafuta mwanamke, tunatafuta mwanaume kirahisi namna hiyo. Utaelewa kwamba kila hatua yako ni ya kiroho. Kwa utaingia kwenye maombi sana ili upate hekima ya kimungu zaidi kuliko msisimko wa mwili. Haleluya. Ukihitaji kuwekeza mahali, iwe ni kwenye frame, kibanda mahala fulani, hutaangalia wingi wa wateja walioko hapo na eneo likoje, utatazama kiroho zaidi. Kwa utamuuliza Mungu kwanza, niweke biashara hapa au nisiweke? Kwa sababu kila unapokanyaga kuna askari wasioonekana wa ulimwengu wa giza ambao wanakuona wewe kama tishio kwao. Kwa kila kutazama wanahitaji wakurudishe nyuma, maana wanajua mafanikio yako ni athari kwao. Nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa Madevu hapa kwamba alikuwa ameniuliza tu swali la kichokozi kwamba hivi mchungaji, hii story tunasikia nyota nyota ina ukweli au haina ukweli? Ina ukweli, ila mgogoro ni kwamba mnakwenda kutafuta msaada sehemu ambayo sio. Nimemtuma tu nikamwambia nenda ukasome Zaburi 16 utakuta iko hapo. Tatizo ni majina. Tunaanza kuelewana kidogo eh? Mgogoro ni nini? Ni majina. Yaani mtu aliyepiga ramli na mtu aliyepiga bao wote wamefanya kitu kinachofanana. Unanielewa? Hutakuta neno nyota kwenye Biblia, utakuta neno kura. Zaburi ya 16. Daudi anasema wewe ndio unayeshikilia kura yangu. Ni kwamba kila mmoja kuna kitu chake alipangiwa kwenye maisha. Naongea na watu au na binadamu. Yaani hapo umezaliwa kuna kitu chako Mungu amekupangia. Na katika ulimwengu usioonekana kuna watu wanaweza wakaona mapema kwamba huyu anakwenda kuwa daktari, mtoto huyu anakwenda kuwa tishio baadaye. Unashangaa kalikuwa kanashika namba 1 vizuri tu, kanaenda vizuri tu, ghafla unashangaa mtoto anaanza kwambia sitaki shule. Unashangaa mtoto alikuwa darasani akwambia mimi nikiangalia kule mbele sioni. Sasa kwa sababu wewe hujui unaanza kutafuta mchawi ni nani? Acha kutafuta mchawi, ingia kwenye maombi. Muombe mtoto wako. Haleluya. Haleluya. Tutaiongea huko baadaye mbele ya safari. Ila kwa leo, kama kuna kitu unafanya hakitokezi, unakiona kama mkosi, kama balaa fulani mbele yako, kuna namna ya kufanya maombi, kwa sababu huwezi kujua kinachokupata ni sababu ya nini. Kuna sababu tunazijua na kuna sababu hatuzijui. Ni Mungu pekee anaweza akakufunulia. Leo tutaangalia chache na tutaingia kwenye maombi hayo. Haleluya. Mama, baba, unamuona mtoto wako anakwambia mama, mimi kila nikifanya mambo yangu hayaendi, nimehangaika, pesa hazikai, mambo hayaendi. Usiende kwa mganga, ni ujinga. Kwa sababu gani? Anayeleta hizo balaa na mikosi ni shetani, na mganga bosi wake ni shetani. Yaani ukienda kule kwa mganga ni kana kwamba anakaa kikao anasema tumempata, amekuja ndio tumshughulikie vizuri. Nenda kwa Yesu Kristo, hapo ndipo kuna majibu. Angalia kwenye kitabu, andika. Mimi kwa sababu ya spidi ya leo, wewe kazi yako itakuwa tu ni kuandika, mimi nitakuwa nakusomea. Tumekubaliana? Nataka twende kwa haraka kidogo siku hii ya leo. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 fungu la 13. Mimi nasoma, wewe andika tu. Anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu town, Sasa sikiliza, wakati ule wa mchana au ni jana niliwaambieni kwamba hakuna jaribu au jaribio linakupata bila Mungu kuruhusu. Tuko sawa sawa? Sasa ukisikiliza mtiririko wa maandishi ni kana kwamba Mungu analeta balaa, nikiwapelekea watu wangu nzige, ikija tauni, ni kana kwamba Mungu ndiye anayeleta. Lakini utaangalia kwenye Biblia vizuri baadaye, Mungu haleti mikosi, ila kwa kuwa yeye ndiye mkuu wa vyote, adui mleta mikosi anapohitaji kuleta mkosi au balaa lazima apewe ruhusa kwanza. Hiyo tumeelewana? Na ili apewe ruhusa lazima kuwe na sababu, maana Mungu ni mwenye haki. Kwa anapokuja kuletea mikosi, amekutazama anasema, anauliza, anamuuliza Mungu, kuna mtu anafanya biashara ya ndizi hapa, mimi nahitaji nimletee balaa sipate wateja. Mungu atauliza kwa sababu gani? Tuko sawa sawa? Maana mimi namuita mtu wangu huyu. Huyu naye anajibu, hamsomi Biblia inasema shetani ni mshitaki wa ndugu anayewashtaki mchana na nini? Na usiku, na vitu anajadili hapa. Sasa mimi nahitaji kuharibu ndizi zake. Mungu anamwambia hapana, usiharibu ndizi za huyo mtu. Usiharibu shamba lake. Anasema mimi nina sababu. Sababu yake ni nini? Inabidi shetani alete hoja inayoeleweka ndipo aruhusiwe. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Ayubu hakujaribiwa bila mjadala. Tuko sawa sawa? Alafu maandiko yanasema huyo ni mshitaki wa ndugu zetu. Anashtaki mchana na kwa muda wako. Nenda kasome kitabu cha Zekaria kwa muda wako. Sikwambii sura, tafuta story ifuatayo. Anasema nami nikamwona Joshua kuhani mkuu amesimama. Sasa Joshua yule unayemfahamu Biblia yule wa kule mwanzoni, kuhani mkuu. Anasema amesimama mbele. Shetani akaja kumshitaki. Tena anasema Yoshua amevaa mavazi ambayo alikuwa ni machafu kweli kweli. Zekaria anaonyesha kwenye maono hayo. Akamuona ana mavazi machafu. Ndipo shetani akaanza kumshitaki Zekaria mbele za Mungu. Mungu akamtetea Zekaria, akamtetea Joshua zamani. Anamtetea Joshua, anasema, je, hiki sio kinga kilichotoka motoni? Yaani shetani ana mashtaka dhidi ya Joshua. Zekaria anaona maono haya. Mungu naye anamtetea Joshua, anasema huyu ni kinga kilichotoka wapi? Motoni. Unajua kinga ni kitu gani? Kizazi kinachotumia gesi na mkaa hakiwezi kujua. Kinga ni mti au kuni iliyochomwa ikatolewa ikazimwa moto. Najua mmezoea kuita kijinga. Sasa wakati anamtazama ni mchafu, hakukataa. Anahitaji amletee balaa na mikosi, iko sawa sawa. Ila Mungu akasema sababu zako achana nazo. Huyu alitubu. Haleluya. Wewe unaongelea habari ya huo weusi weusi wake. Alishatoka kwenye moto na tumezima moto. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna vitu vinakupata lazima kuwe na sababu. Ndipo hapa anasema ikiwa hao watu wasema kama nikileta tauni. Neno kama nikileta tauni, usiwaze kama Mungu analeta tauni. No, ila tumia neno hii, nikiachilia tauni. Ina maana inakuja ile tauni. Mungu anazuia, akizuia kwa vile ni mwenye haki. Shetani anamuuliza Mungu, unawazuilia nini? Mali yake wenyewe kwa sababu gani? Kuna sababu gani hapa? Sema basi nimekuruhusu, achia. Hoja ya Ayubu kupata mashambulio yote, hakuna kosa alilofanya, ila hoja ilikuwa hii: je, huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Yaani ukimuona na kuabudu namna hii, ukimuona anatoa sadaka na zaka namna hii, ni kwa sababu umeiba mali zake. Mpige kwenye mali zake uone kama ataendelea kukuabudu. Ndipo akasema basi, mali zikapigwa. Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda nini? Dhambi, wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini je, wewe kwa nini mikosi na balaa inakupata? Lazima kuna sababu. Nataanza kuangalia baadhi. Sikiliza andiko iliandika fungu la 17 katika Nyakati samani, kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza fungu la 17. Ninasoma mpaka lile fungu la 20. Unisikilize wewe, andika tu ili tuweze kupelekana na muda wetu. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Ninawaulizeni swali, mambo yoyote mema yanatokea kwa nani? Narudia tena, kila kutoa kuliko kwema Na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Ninaulizeni swali, mambo yote mema yanatoka kwa nani? Mambo yote mabaya hutoka kwa nani? Simple, mtu asije kudanganya. Unapitia ugumu wowote, anakwambia naona Mungu ndio ananiadhibu. Usidanganywe, hukumu haijafika bado. Shetani ndiye analeta matatizo, alafu anatugeuza tunamlaumu Mungu. Ni kosa. Kila jema hutoka kwa Baba wa mianga na kila baya hutoka kwa shetani. Hasa mtu anasema, lakini mchungaji, kuna saa tunaona kama umeenda nje ya mstari wa kimungu, alafu kuna vitu vinakupata, unaona kama ni Mungu vile anakufanyia. Sasa iko hivi, kuna kuadhibiwa ambao tunaita kurudiwa. Kwenye Zaburi ya 23 tunaposema ile Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Mnakumbuka vizuri eh? Kuna sehemu tunasema gongo lako na fimbo yako. Gongo linatumika kwa ajili ya kuwapiga maadui wanaokuja kukushambulia wewe kama kondoo wake. Tuko sawa sawa? Fimbo inatumika kukurudisha katika mstari unapotoka nje ya mstari. Ndio maana ya gongo na fimbo. Kwa hiyo Mungu hawezi kutumia gongo kwa mtoto wake, ila anatumia fimbo kwa mtoto wake. Haleluya. Yaani anakurudisha, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari. Lakini shetani analeta balaa na mikosi na lazima apate sababu. Ambapo mmefuatilia sana nikifundisha hiyo, nadhani ni wakati tuko bondeni kwa mchungaji Kubilo pale, nikielezea kuhusu laana za kurithi, matokeo yake, namna ya kuziondoa. Nilisema hili, shetani na Mungu wote ni roho, na hapa pia nimelisema, wana kanuni ambazo wanazitumia katika kazi zao. Daudi alipomwona Mungu mwenye nguvu zote, lakini kuna saa hatendi kinyume na kanuni, akamwambia Mungu, umeliweka neno lako juu kuliko jina lako. Yaani Mungu hawezi kuvunja kanuni alizoziweka. Anapohitaji kukubariki lazima apate sababu ya kukubariki. Na shetani akihitaji kukupiga lazima apate sababu ya kukupiga. Lazima itafutwe. Ellen White anasema watu wanarithi mambo kwa wazazi wao ili dhambi za wazazi ziendelezwe. Kwa hiyo husukumwa kutenda matendo ambayo yataleta matokeo ya dhambi za wazazi wao. Kwa inarudi pale pale. Ukisikia kwamba kuna familia imekumbwa na talaka tu, wao kwa wanaachika tu, wao hakuna anayefanikiwa, kuna vitu wanatenda ili hicho kitu kitimie. Ukikijua kwamba kwetu mlango wa laana ni huu hapa, ukaamua kuuziba, unauziba na shetani hatoboi. Kinachofanyika ni kwamba adui anaziba macho yako ili usione ule mlango. Lazima kuna kanjia ambako anapita kuingia hapo. Hata wakati Mungu amehitaji kuwapiga Wafilisti, hakwenda kuwapiga kienyeji yenyeji. Maana kama Mungu angeenda kuchapa Wafilisti, ingekuwa ni Mungu asiye na haki. Ikabidi amtafute Samsoni aende kuposa, anyang'anywe mke. Ndio maana Samsoni anasema awamu hii sina kizuizi. Ina maana kila siku na roho ilikuwa inamsukuma wapige Wafilisti, wapige. Ila sasa kuwapiga na wamekosa nini? Mbona unakiuka kanuni? Mwisho ikabidi achukue mwanamke, anyang'anywe mke wake, awapige. Ukiona Mungu amekuletea mhitaji ili uweze kumsaidia, Mungu anatafuta mlango wa kukubariki. Haleluya. Sio kwamba Mungu amekosa watu wa kumsaidia yule mtu. Sio kwamba Mungu ameshindwa kumshushia chakula, ila Mungu anakutazama kila ukipita anasema, unaona mwanangu ana shida, natamani kumbariki. Kila Mungu akihitaji kushusha baraka tu, sheria ya asili, kanuni inakuja, unambariki amefanya nini? Shetani naye anakuja anasema huyu ndio akubariki huyu, hana kitu. Mwisho Mungu anamtuma malaika, malaika anakunongoneza, katiza barabara hii. Unashangaa tu, nikakatiza. Pastor, nilipofika pale nikakuta omba omba, au nikakuta mtu anapelekwa hospitali. Ukiona umesikia king'ora cha ambulance, sio bahati mbaya. Mungu amekusikizisha ili umuombee mgonjwa, maana kanuni ya asili inasema unachotoa utalipwa na kushindiliwa. Ukiombea utaombewa, ukilaani. Kwa usianze kutafuta hii mikosi umetoka wapi? Mikosi umeitengeneza wewe. Mtu amekuibia kitu, unalaani, avunjwe viuno. Kanuni ya asili inasema utakachowatendea watu nawe. Anasema pastor, lakini ameniumiza kabisa na nimemwona. Sikiliza kanuni ya Yesu inasema akupigae shavu hili bariki, wala usifanye nini.
Usilaani. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Mnafanya biashara na mwenzako, wewe biashara iko hapa na kwake iko pale. Unaona kabisa wateja wanakuja kwake kwa wingi, roho inafanya nini? Inauma. Roho inavyokuuma ndivyo unaita balaa zaidi na mikosi. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ukitaka ile baraka nayo ikujie, anza kutakasa moyo wako kwanza. Ukiona wateja wanakuja kule, wanakuja, wanakuja, ndani ya moyo wako pakija karoka maumivu, kakemee. Kaambie wewe, wewe, acha. Yule ni ndugu yangu. Moyoni sema, Baba mbariki, muongezee wateja. Tena wawe wengi hadi ashangae. Oh, sikilizeni. Hey, hakuna tendo jema ulilotenda ambalo hutalipwa. Tatizo ni kwamba tunasubiria uone ukimbebea bibi kuni pale, kesho uokote 10,000. Itakuwa ni ile baraka ya jana. Haiendi hivyo. Tendo jema ni mbegu, utavuna usipozimia moyo. Haleluya. Ndio sababu wenye akili za kiroho wanajua Mungu hahongwi, ila wanajua kanuni za kiroho. Mtu anaweza kwenda kuombea biashara yake na amebeba sadaka, anaenda kanisani kabisa, anasema ninatoa hii sadaka kwa ajili ya kuombea biashara yangu. Huyu mtu ana macho ya kiroho kuliko wewe. Anajua Mungu hahongwi, ila anajua kuna siri ya kufungua vitu katika matoleo. Sijui tusemeje hapa. Ingekuwa mimi ndio ni wale wachungaji ambao wanamiliki makanisa yao, ungesema anahubiri hivi ili apate, lakini sasa Ifunda. Nikimaliza hapa nafanya nini? Naondoka. Sadaka yenu. Si mnajua hivyo kabisa eh? Sitapokea sadaka yenu. Ila na kosa ambalo unafanya, ameongea ndugu yangu hapa Madevu. Kosa ambalo unafanya kubwa sana. Kuna saa unatoa sadaka unafikiri unapeleka sadaka kanisani. Kama unapeleka sadaka kanisani, hutapata baraka. Sadaka mpelekee Mungu. Kanisa ni kaeneo tu. Nikuulize swali. Hapa halmashauri wa kukusanya kodi, hiyo kodi ni halmashauri au ni ya serikali kuu? Lazima uelewe. Kwa hiyo moyo wako wote ukienda kanisani na sadaka yako, weka moyoni na dhamiria ndani kabisa kwamba nampelekea Mungu. Ndugu zetu Waislamu wana kanuni yao nzuri sana ambayo naipenda. Waislamu, iwe unatawadha kwa ajili ya ibada, wana kitu chao muhimu sana. Wanakuambia kutawadha kwako hakuwezi kuwa na nguvu kama ndani ya moyo wako hujanuia. Unaona jinsi ilivyo hiyo? Ndio maana hata mkija kutoa sadaka hapa kuna sana watazama anasema hivi tunaelewa tunachokifanya. Sadaka ni eneo la kiroho la kukutania. Kuna mikosi imekuandama. Wakati mwingine ukitembea kuja kutoa sadaka yako hapa kwenye box ile pale, sadaka ile. Acha kuja kienyeji, njoo huku unasema ndani ya moyo wako. Nuiza. Haleluya. Wanaofanya uchunguzi wa masuala ya kisaikolojia na nguvu za asili wamekiri kwamba tuna nguvu ya kunuiza hata kwenye chakula. Wao hawamjui Mungu. Wanakuambia mtu anayekula chakula huku analalamika kinaleta mikosi kwenye mwili. Mimi unavyoniona hivi nishaambia kuna vyakula sivipendi kabisa. Moja wapo ni wali. Kwa sababu najua madhara yake. Lakini nikibanwa sina namna yoyote, inabidi nile wali. Ule wali nikiuchota nikiweka hivi, huwa sisemi leo nimekula chakula kibaya. Maana nitaongeza balaa. Na utazama vizuri kabisa, sema oh, asante Mungu kwa wali. Naongea mwenyewe moyoni, ukawe vizuri na kujenga afya ya mwili wangu. Nakula. Ila unakula huku unanungunika. Niwaambieni hata biashara zenu haziendi kwa sababu ya midomo yenu. Wewe mwenyewe unaendeleaje? Ah, tumejishikiza. Malaika anasema aendelee kujishikiza hapo. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Fungu la 19, Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Simple. Ni kukubali na nakumbuka wimbo wetu, na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu Issue ni kwamba unataka njia ziwe na utukufu wa Mungu. Msikilize anakuambia fanya kitu gani? Isaya 1:20. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Balaa inatoka wapi? Andika mafungu yanakusomea kwa haraka, mimi nitaelezea, tuingie kwenye ibada. Kuna kanuni za asili unazikiuka. Torati 4 fungu la 40. Basi zishikeni sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako. Sikiliza tena. Basi zishikeni sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na nani? Na watoto wako. Kwa hiyo wengine mlioko hapa, kuna vitu mnashambuliwa na makosa yaliyotoka huko. Kinyume chake ni hivi, mpate kulaaniwa wewe na watoto wako. Kwa hiyo kuna watu nashangaa, mbona kwetu hakuna anayetoboa? Lazima hiyo vitu uvigeuze kwa nguvu ya Mungu. Haleluya. Andika Torati 11:28 na Torati ya Nyakati ya Pili 7:14, lakini tuanze na Torati 11:28. Anasema, na laana ni hapo msiposikiza sauti na maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuiandama miungu mingine msioijua. Moja ya laana ambayo ili kuifuta inabidi itokee kizazi cha 4 ndipo inaisha, ni laana ya kwenda kwa waganga kuabudu mizimu na miungu mingine. Ile inakamata mpaka kizazi cha 4. Naomba waje watu watano hapa haraka kwa kujitolea. Msisingizie baridi, maana mimi hapa hata sina cha kujifunika, nimevaa tu koti la kienyeji. Wamefika 1, 2, 3. Wamefika watano. 1, 2, 3, 4, 5. Haya. Natumia tu mfano ndugu yangu, hauko hivyo. Kama huyu bwana alikuwa anaabudu mizimu au miungu mingine, automatiki akamzaa huyu, huyu atabeba zile nguvu za ile mizimu. Tumeelewana? Hata kama hajaabudu, kuna kitu kinamfuatilia na kitamsumbua mpaka aabudu. Lakini huyu akakomaa asiabudu ile miungu, akaendelea hivyo hivyo, ametulia vizuri. Huyu anaweza akavunja kabisa isimpate huyu, lakini ikatokea amekiri na akaendeleza ile ibada. Tuko sawa sawa? Inaenda inamkamata mtoto wake hapa. Huyu naye akafanya ibada hata kidogo tu, inaenda inamkamata. Tumeelewana? Inaenda inakamata. Lakini narudi tena, kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukia watakaoendeleza. Atakayezaliwa na huyu, huyu ndiye cha 4, inaishia hapa. Ikifika hapa nguvu zinaanza kufanya nini? Kuisha. Huyu hapa atafuatiliwa, lakini sio kwa nguvu sana. Mnaanza kunielewa eh? Sio kwa nguvu. Huyu akakomaa kabisa. Vichangamoto vinakuja, lakini anasema siendi kwa mganga. Vichangamoto vinakuja mpaka mtu anamshawishi, nenda ukapigiwe ramli, anagoma kabisa. Ile nguvu ataifuta hapa kabisa. Watakaozaliwa na huyu hawana mkosi wowote. Ila akalogwa akaendeleza, inaanza moja, maana iliishia hapa, kwa hiyo inaanza tena upya, naye itaenda kupiga mpaka kizazi cha 3 na cha ngapi? Na cha 4, mpaka atokee mtu katikati huko aseme tunavunja hii kitu, hatuendelee. Naomba mrudi. Tunaanza kuelewana kidogo sasa. Sasa twende vizuri sasa, huenda tukaishia mahala fulani tutakapokubaliana. Nyakati ya Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mimi naomba kwa neema ya Mungu familia yako iponywe. Wakati fulani unaweza usinielewe, ila kwa nyie ambao mko karibu na mimi hivi, unaweza ukaniangalia uso wangu. Wanasaikolojia wanasema eyes never lie. Yaani ukifanya usanii macho yako yanasema. Kama kuna kitu nafurahia sana kutoka moyoni, Mungu wangu ni shahidi. Nikikatiza maeneo yoyote, nikikuta wacha Mungu wamefanikiwa, nafurahia sana. Ninaumia hivyo hivyo tena nikikuta wanateseka.
Najisikia vibaya, nasema hawakuumbwa kwa hili, kuna kosa mahala fulani. Sasa mpaka Mungu akufunulie uingie kwenye maombi ya kufunga ili Mungu akwambie kinachokuandama ni hiki. Nakupa mfano mmoja hapa kwa haraka, tuingie kwenye maombi alafu huenda kesho nitaendeleza sehemu iliyobakia. Andika mafungu yafuatayo. Uone kuna vitu huenda vinakusumbua ila wewe hujui, na huenda alitenda baba yako na wewe huna habari. Na hii kusaidie vijana mnaokuwa leo na kuelewa siri hizi, msirudie makosa ambayo yanaweza kukosti mpaka wajukuu zenu. Hapana, rithisha watoto wako mema. Sikia maneno haya. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 fungu la 22 hadi la 24. Andika tu. Anasema Kutoka 22 fungu la 22 mpaka 24. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Mmesikia? Jamani, mmesikia hiyo? Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. 23. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao. Fungu la 24. Na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima. Nasogea karibu na wewe. Ukiona baba yako ndugu yake alifariki, baba yako akabaki, katika mali alizoachiwa za kusimamia za ile familia, ukamwona anadhulumu chochote, simama kinyume na baba yako. Umenisikia? Simama kinyume, mwambie kabisa, katika hili sitaki, na kama hizi pesa utatupatia tukasome, bora nikasomeshwe na watu baki kuliko hizi pesa. Maana unachokichukua pale unabeba laana mpaka kwa watoto wako. Umesikia anasema wakinililia. Tena anasema usiwanyanyase kwa jambo lolote. Wewe unanisikiliza sasa hivi, Mungu amekupa neema ya kuangalia watoto wa ndugu yako aliyefariki. Hapo umeachiwa kitu cha moto. Inaweza ikawa ni baraka kwako au ikawa waache wale mali za baba yao. Kama ni kuharibu, waache waharibu wao. Usitafute kutajirikia katika mali za mtu aliyekufa. Mungu atusaidie. Upande wa pili pia unafanya kazi. Usikize vizuri. Uliyeko hapa, ukiona yatima, mjane ananyanyaswa na ukampa msaada wa chochote, umechuma baraka na kuondoa mikosi kwenye maisha yako.
Amina.
Mtu mwenye akili timamu atalichukua hili. Mungu atusaidie sana. Sasa mchungaji, tufanye nini? Ukikuta mambo yako hayaendi, usikimbilie kumlaumu Mungu. Anza kuangalia, huenda kuna kanuni umevunja wewe kwa kujua au kutokujua. Unapokuja kwa toba mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Na katika kuomba msamaha, omba msamaha kutoka moyoni, lakini mwambie Mungu ninaungama na kutubu kwa kile ninachokijua na nisichokijua. Maana ukibakia tu mimi nimekosa nini, mbona haya nilipata, ni kana kwamba Mungu anakuonea. Na shetani naye yuko pale anasema Mungu niachie niendelee kumkandamiza huyu. Kwanza hajajua makosa yake mpaka dakika hii. Makosa sasa mimi nikijaribu kuchunguza sijui. Huwezi kujua kila kitu kwa sababu huna kumbukumbu ya kila kitu. Mwambie tu Mungu ninayajua na nisiyo yajua. Naomba unisamehe, ninaanza ukurasa upya. Kuna mtu anasema mchungaji, mimi nilitubu nikasema hivyo, lakini bado nimeona shughuli zangu haziendi. Sikiliza, baadhi ya masuluhisho hayawezi kutokea usiku mmoja, ni hatua kwa hatua. Hata dawa inafanya kazi kwa siku 7. Wewe unataka leo leo kila kitu kiende. Wakati mwingine Mungu amekuondolea yale mabalaa na mikosi yote, lakini umebakia wewe mwenyewe ndio unayejilaani. Wewe mwenyewe ndio mwenye mashaka. Ukianza kupiga hatua mbele unasema, "Hey, natoboa kweli? Au yameanza tena?" Kesho, siku ya kesho, kwa sababu ni siku ya maombi, kwenye somo la ibada ya mchana nitaongelea maombi yanayoweza kuiokoa familia yako nzima.
Mungu atusaidie sana. Lakini jioni ya leo inawezekana kuna kanuni ulizivunja, na mojawapo ya kanuni ambayo inatuharibu sana katika maendeleo ya kiuchumi ni uchoyo, roho ya kijicho. Unajua kijicho ni roho. Ukiona mtu anafanikiwa na moyo wako unauma, shetani angepata wasaa wa kuongea na wewe vizuri, angekufanya kuwa mchawi. Unaanza kunielewa sasa eh? Yaani usije ukaanza kutafuta kwamba mpaka upate tunguli sio ufanye nini. Ni simple tu. Ukiona tu wewe jipime mwenyewe kama hivi mimi ningezaliwa kwenye ukoo wa wachawi ingekuwa kuwaje? Jipime mwenyewe. Angalia watu wakifanikiwa tu. Mwenzako kanunua baskeli mpya, kanunua boda, nyumba yake kapiga bati. Si unaelewa ndio mambo ya kwetu kijijini kwa kweli. Yaani watu wanalogana kwa sababu tu kapiga bati la msauzi. Yaani hiyo tu. Roho inatuuma. Kwa hiyo lazima tushughulikie. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye nitumie lugha ya taswira kidogo. Alikuwa anahitaji kukombolewa kutoka katika mikoba aliyorithi kwa wazazi wake. Sasa wakati namhoji nikamuuliza, hivi unajisikiaje kufanya hizi shughuli? Anasema ni kama vile wewe nikuulize unajisikiaje kuhubiri. Na mimi namuuliza ili niweze kupata ujuzi, maana na mimi sijui hayo mambo. Nikamwambia ni tukio gani ambalo unakumbuka ulifanya baya sana? Anasema katika tukio baya ambalo sitalisahau ni jirani yangu aliezeka. Asema alipoezeka tu bati nikamtegea dawa barabarani. Japo kwa mambo ambayo wanasimulia wenyewe wanasema haikumpata, ila anasema nilitafuta kaugomvi ili tugombane nipate sababu ya kutekeleza ile dawa ifanye kazi. Kumbe kuna saa nyingine ninyewe mnachokozwa ili dawa zifanye kazi alafu huna habari. Yaani mtu anakuja anamwaga kabisa uchafu hapo kwako ili ujibu. Ukiona uchafu umemwagwa hapo kabisa na jirani yako, wewe fagia, mwambie asante. Asante. Vipi wewe? Asante, asante. Bwana akubariki. Hebu Bwana akubariki. Bwana akubariki. Kwa kufanya hivyo unampalia makaa wapi? Naomba usimame. Unisikilize vizuri katika maombi ya jioni ya leo. Hii ni sehemu ya kwanza, narudia tena maana kuna ambao wanatufollow online. Hii ni sehemu ya kwanza. Kesho tunaingia sehemu ya pili. Na kesho katika maombi ya kesho tutakuwa tunaombea familia mbalimbali. Kwa hiyo lile box letu la maombi liko wapi? Weka maombi yako hapo, maana kesho jioni wachungaji wazee wa kanisa watakuwa hapa kwa maombi maalum. Lakini wewe ambao unafuatilia kwa njia ya television, kesho yale masaa yakifika, unaweza tu ukaja mbele za Mungu ukaungana nasi kwa njia ya kimtandao na ukaileta familia yako ili Bwana aweze kuondoa vitu ambavyo vinarudisha nyuma familia. Haleluya. Andika, weka pale kwenye box la maombi kesho. Ule muda ukifika watu kuja hapa mbele, usiutumie kuleta maombi, hapana. Ule ni muda wa kuja mbele. Kwa hiyo huu muda wa leo, kesho, tumia kuweka maombi hapo. Lakini kuna watu ambao Roho Mtakatifu ananisukuma kuwaombea jioni ya leo. Nianze na kundi letu la wale vijana wa kike na wa kiume, watu wazima ambao wanasema ubatizo wa wiki hii ni kwa ajili yangu. Nyosha mkono mahali ulipo, nasema mimi nahitaji kubatizwa. Wanyosha tu mkono wale ambao wako tayari kwa ubatizo. Asante sana, nimeona mmoja pale, wa pili, wa tatu. Kuna mwingine namuona, asante sana, Mungu akubariki. Kuna mwingine mahala fulani unasema wiki hii na mimi nahitaji kubatizwa. Naomba msimame mje mkono wangu wa kulia hapo, wachungaji wawashike mkono. Wachungaji wako tayari kuwashika mkono. Njoo mkono wangu wa kulia hapa. Wale wote ambao wamejiandaa kwa ajili ya ubatizo, njoo hapo, wachungaji washike mkono kwa ajili ya kuwatamkia baraka. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Wala wito huu hautachukua muda mrefu sana. Hakikisha umeshika mkono wa mchungaji hapo akutamkie baraka. Hakikisha umeshika mkono wa mchungaji akutamkie baraka. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Je, kuna mtu mwingine mahala fulani anasema mchungaji, na mimi nahitaji kubatizwa? Sogea, sogea. Je, kuna mtu mmoja mahala fulani naye anasema mchungaji, usifunge wito huo, na mimi nahitaji kubatizwa? Jiunge na wenzako pale. Jiunge na wenzako pale. Jiunge na wenzako pale. Jiunge na wenzako hapo. Njoo. Njoo. Je, kuna mtu mmoja mahala fulani? Kabla sijaingia wito wa pili? Tafadhali, tafadhali. Tembea. Tembea. Asante sana.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu ambao wanapitia changamoto ya uzazi. Inawezekana uko hapa ni kana kwamba tumbo lako limefungwa, unatamani Bwana akutendee muujiza wa kupata mtoto. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Acha Mungu akufanye kuwa ushuhuda kwa watu. Simama hapo hapo. Sogea. Sogea. Hapo hapo, sawa sawa. Sogea. Sogea. Najua kuna wengine ambao wanaangalia kwa njia ya television na una changamoto kama hii pale ulipo nyumbani kwako, popote ulipo, jitoe na Bwana anaona, atakutendea muujiza. Asante sana. Sogea. Nendeni mkajiunge na wenzenu hapo. Asante. Je, kuna mama mzazi uko hapa? Unajua binti yako anahangaishwa na jambo kama hili, ila hayuko kwenye mkutano huu. Njoo kwa niaba yake. Alishakusimulia kwambia mama anatafuta mtoto, lakini naona kama vile mambo hayaendi. Njoo kwa niaba yake. Njoo kwa niaba yake. Unasema mimi nakuja kwa niaba ya binti yangu au mkamwana. Ila niliita ni mama, sijaita mwanaume. Kwa mazingira yetu jinsi yalivyo, tafuta nafasi uweze kupiga magoti. Kila mmoja kama mazingira yanakuruhusu, piga magoti kama umesimama kulingana na mazingira yako. Baba yetu, tumepiga magoti. Kundi la kwanza limekuja kwa ajili ya ubatizo. Watumishi wako wamewashika mkono na kuwatamkia baraka. Baraka walizotamkiwa zikawapate na wakafanikiwe. Tumeanza sehemu ya kwanza tu ya somo letu. Kesho tunaendelea. Utusaidie tuweze kufikia hitimisho na kuchukua hatua. Maombi ya kufunga ili kuondoa kila aina ya balaa na mikosi katika maisha. Hatuna haja ya kwenda kuoga maji ya bahari. Hatuna haja ya kwenda kupewa madawa ya kuoga mwili wakati damu ya Yesu inatosha. Na endapo kuna mtu alishaenda huko akafanya vitu kama hivyo akajichafua nafsi yake, naomba ukapate kumsamehe akiomba toba ya kweli leo. Akaanze ukurasa mpya. Bariki watoto wako ambao wamekuja kwako leo. Lakini mfalme wa amani, na kuomba hili, kuna uwezekano mkubwa mikosi na balaa ambayo imempata yeyote kati yetu ni matokeo ya kuvunja kanuni kwa kujua au kutokujua. Tunakuja mbele yako tukiomba msamaha. Na baada ya msamaha huo tuoshe kwa damu. Angalia kundi hili limekuja hapa mbele, wengine wakiwakilisha ambao hawako hapa, na wengine wamekuja kwa ajili yao wenyewe. Ninakumbuka maneno yako uliyotamka kupitia Eli akimwambia Hana, Bwana akupe haja ya moyo wako. Nakumbuka maneno yako uliyotamka kupitia Elisha kwa Mshunami, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Ikiwa kuna kizuizi chochote katika tumbo la mtoto wako aliyeko hapa au anayetazama au anayewakilishwa, hivi tulivyopiga magoti, hicho kizuizi kiwe ni cha kibiolojia au kiwe ni cha kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, achia tumbo la mtoto wa Mungu awe huru. Baba, siku moja wakasimame hawa wakatangaze ushuhuda unaoleta utukufu kwako, wakiwaambia watu, mtoto huyu nimepewa na Bwana. Anayetazama naye ukamtendee hivi hivi sawa na wingi wa fadhili zako. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu unayetupenda. Nami nakusihi watoto wako waliohudhuria mikutano hii kwa njia ya television au kuja hapa, ikiwa mikono yao ikishika vitu havifanikiwi, hiyo roho tunaikataa kwa jina la Yesu. Watakapotoka hapa waondoke na baraka zako wanapokwenda kufanya biashara zao na kazi zao, mpaka wale walioajiriwa bosi akashangae, mbona leo uko hivi? Kamwambie ni kwa sababu ya neema ya Bwana imenimulikia. Waponye walio wagonjwa, ukatulete tena kuisikia sauti yako kupitia vipindi vingine. Nami nakusihi Watoto wako wanapoingia kwenye chakula cha jioni ya leo, chakula cha leo katika mkutano huu, kila atakayekishika, weka malaika asiyeonekana ambaye atakibariki ili kikawe ni nguvu ya mbinguni kama kile chakula cha malaika kilichoshuka jangwani. Ukatende hivi na kuzidi. Tunachotafuta ni wewe ukainuliwe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.